Alhamisi adhuhuri katika bandari ya Kisumu, meli MV Uhuru 2 iling'oa nanga na kuelea Ziwa Victoria. Meli hii yenye dhamana ya shilingi bilioni 2.4 ndiyo meli ya kwanza kutengenezwa humu nchini na maafisa wa KDF kwa ushirikiano na wahandisi kutoka kampuni ya Damen. Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya akimiminia sifa kampuni ya Kenya Shipyards kwa kuonyesha ustadi wa ujenzi wa
The shipyard is capable of not only constructing cargo vessels, but also passenger and fishing vessels. As we hand over MV Uhuru 2 to the Ministry of Transport, we are not just transferring a vessel, we are entrusting a legacy.
Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir alitaja umahiri wa meli hii iliyo na uwezo wa kupakia shehena ya tani 1,063 za bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya petroli. Usafiri wa meli hii ukitarajiwa kuimarisha biashara kati ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The vessel, capable of handling just slightly over 1,000 metric tons of net cargo per voyage, will be key asset in fostering trade along the northern corridor to Uganda while extending Kenya's reach into the central corridor via the port of Mwanza in Tanzania.
MV Uhuru 2 itapakia katika bandari ya Kisumu ambayo ilinakili usafiri wa mizigo yenye uzani tani 127,000 mwaka jana. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Mary Wambui.